Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tafsiri ya maneno haya, Allah anasema hakika sisi ndiyo tumeiteremsha Qur'ani na hakika sisi ndiyo tutakailinda Qur'ani. Nataka niwakumbushe miezi mitatu nyuma iliyopita tulikuwa na mdahalo mkubwa sana na kanisa la CDA Ukonga, Dar es Salaam. Leo nataka niwakumbushe wale mabwana wameandaa mkutano mwingine baada ya kuona mada hawajazielewa na kushindwa baadhi ya maswali, wanataka waje ku revenge na sisi tumewakubalia. Kwa hiyo nataka tuwaalikeni nyinyi wote mliyekuwa mbali, mliyekuwa karibu, mtaona katika vyombo hivi ambavyo vinanichukua hapa mbele vitakuwa siku hiyo live mkutano au debate itakayofanyika Makonde Sinza. Ukifika pale barabara ya Bagamoyo Makonde, upande wako wa kulia kuna hall pale inaitwa Sunset. Mkutano huu utafanyika na wachungaji waliokuwepo na wachungaji wengine watakuja mbalimbali, na njoo uzisikie mada ambazo tumezichagua. Moja ikiwa je, Yesu ni mwana wa Mungu au Yesu ni nani? Hiyo mada ambayo imeletwa. Alafu pili, je, kati ya Muhammad na Yesu nani ni mtume ambaye anataka kufuatwa kwa sasa hivi? Mada ambazo tumeziandaa na ziko tayari. Kwa hiyo mnaalikwa wote, nyinyi mliokuwa nje tunaomba dua zenu. Nyinyi mko hapa Tanzania, basi tunakukaribisheni pale Makonde. Ukifika Makonde tu ukiuliza ukumbi wa Sunset uko pale pale ng'ambo ya pili, utaonyeshwa. Hebu njoo uone vitu tulivyoweka mimi na vijana wangu. Atakuwepo Said Kinyogori, Kadogo na wengine kina Mbogo watakuwepo. Tuna present mada ambazo hujawahi kuzisikia wewe toka umeumbwa. Yesu ni mtoto wa Mungu? Kati ya Yesu na Nabii Muhammad nani anastahili kufuatwa? Sisi tunasema anastahili kufuatwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa na maana gani? Haiwezekani wakati huu utuletee rais aliyestaafu. Tunataka wakati huu rais aliyestaafu anapewa heshima yake tu, lakini kuna rais ambaye anatakiwa afuatwe. Sasa wewe njoo usikilize, njoo usikie maswali ambayo toka dunia imeumbwa hujayasikia, na sisi ndio waulizaji hapo. Na vile vile tunakuombeni dua zenu, kwa sababu tunaenda kusema pale msimamizi wetu ni Allah. Tunaomba dua zenu na Mwenyezi Mungu tunajua shughuli itakuwa nzuri kama alivyosema katika Qur'an, wa kul jaa al-haq wa zahaqa al-batil innal batil lakana zahuka. Ukiwa na maoni yako basi wewe nipigie mimi au niulize katika namba zangu ambazo wengi mnazifahamu, 0788 74 74 27 au 0767 27 69 80, au unaweza kupita kwa rafiki yangu ndugu yangu Saimu Gwao 0713 47 10 90. Siku hiyo usikose. Pamoja na mkutano au mdahalo utakayekuwa pale, tutakuwa na fursa kubwa ya kuombea dua nchi yetu iwe na amani na salama, na kumwombea mama yetu Samia Suluhu aweze kuiongoza nchi kwa salama na amani, na asipate vikwazo vyovyote. Na hasa tukiangalia, tutakuwa na dua kubwa kuombea nchi hii. Mwenyezi Mungu atuepushe na gonjwa hili la corona. Na vile vile tusilete dharau, kwa sababu dharau vile vile tunaweza tukaja tukapata matatizo. Tukumbuke tu Nabii Nuhu alayhi salam, watu walifuata matatizo. Mwenyezi Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Nuhu akawaambia watu, basi ingieni katika hii safina. Basi watu wengine waliingia, wengine wakapuuza. Wale walioingia waliokoka na ile gharika la Nuhu. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, mama yetu ametuambia tuchanje, lakini hajalazimisha mtu. Sasa wewe utaangalia uchanje au usichanje, lakini kazi yetu kubwa sisi wahubiri ni kuombea dua nchi yetu iwe na amani na salama basi, kwa sababu bila hivyo Hatuwezi kufanya ibada katika makanisa, hatuwezi kufanya ibada katika misikiti, watoto wetu hawawezi kwenda shule. Na kama hivi mama yetu ambayo sasa hivi kutokana na amani iliyokuwepo yuko Zanzibar, anarekodi mambo ya utalii. Hii yote mama anahangaika kwa sababu yetu sisi, nchi ipate pesa ili watoto wetu waweze kusoma. Bwana, nchi yetu hiyo na vitu vizuri. Kwa hiyo katika kongamano hilo moja kubwa itakuwa ni kumwombea dada yetu huyu, mama yetu Samia Suluhu. Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia ya amani na salama na aliweze kulifikisha taifa hili. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.